Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wafanyabiashara wa soko la Chogo halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wamelalamikia kudalaliwa katika kupata vibanda kwenye eneo hilo, ambapo wamedai pia vyumba vingi vimeshikwa na watumishi wa halmashauri huku wakiwatoza bei kubwa. Wakitoa malalamiko yao Julai 14 kwa mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda kwenye kikao cha kawaida cha kusikiliza kero za wananchi, wamesema kuwa katika vyumba vya soko hilo kila mfanyabiashara analipa bei kubwa kuliko wale waliosaini mkataba na halmashauri, huku wengine wakiwa hawapo kabisa katika wilaya ya Handeni.
Hapa kuna wafanyabiashara zaidi ya 500. Hawa jamaa wanatupiga wanachogo, lakini vibanda, wenye vibanda hivi hapa ni watu wa serikalini. Hivi vibanda ina maana sasa hivi ukiuliza kibanda hapo nakodishwa shilingi 70,000. Soko hili lina mabanda 134 vilivyozungukia ndani ya soko. Vibanda 73 vishajengwa, lakini vina makufuli. Ina maana wenye vibanda hivi ina maana wako maofisini huko.
Kutokana na malalamiko hayo ya wafanyabiashara, mbunge Kigoda akatoa siku 7 kwa wafanyabiashara wote ambao wamepewa vibanda lakini wamevifunga na kufuli, halmashauri kuvirudisha, huku akitaka bei elekezi ya pango ya mabanda hayo kufuatwa. Na hii ni hali halisi ilivyokuwa baina ya mbunge huyo na afisa biashara halmashauri ya mji.
Halmashauri mnakodisha kwa 70,000 kibanda kimoja, mikataba yenu?
Hapana, tunakodisha kwa ukubwa wa kibanda mita square moja shilingi 1,000.
Mita square moja shilingi 1,000.
Moja.
Mmesikia? Huyo bosi aliyekuwa Mwanza analipia 11,000 halmashauri, alafu anawapiga hao 70,000. Ni sawa?
Sio sawa.
Sasa basi hivi vibanda vifunguliwe.
Sawa.
Utuambie hapa, kwa sababu kama kimefungwa miezi 6 ametukosesha mapato ya miezi 6.
Sawa.
Na usiangalie mapato ya halmashauri, angalia uchumi.
Sawa.
Ukimwezesha mtu mmoja hapa umewezesha wengi.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ndio rais anachotaka hicho. Sitaki dalali hapa. Nataka mtu atoke moja kwa moja akalipe halmashauri aje afanye kazi.
Diwani kata ya Mdoe Mwishashi Ulenge amewataka wafanyabiashara hao kuonyesha ushirikiano na serikali, kwani suala la kuboresha miundombinu ya soko la Chogo inafanyiwa kazi.
Wilaya yetu iko nyuma kimaendeleo, tupigane tuhakikishe kwamba tunakwenda mbele kimaendeleo. Mimi nawaomba sana wafanyabiashara, diwani wenu bado niko imara na nitaendelea kuwa imara, nitawapigania kuhakikisha kwamba yote ambayo yamezungumzwa hapa tunayafanyia kazi.
Wafanyabiashara zaidi ya 500 wa soko la Chogo walihamishwa hapo mwaka 2003 kutoka soko la Chanika kutokana na kuwa wengi, ila mpaka sasa kumekuwa na malalamiko ya mara kwa mara ya kukosa maeneo kwa ajili ya kufanya biashara.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.